Nasikika sasa hivi? Hope sasa hivi nasikika. Karibu sana Gausal, karibu sana, karibu mno. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza huyu alioniandikia message WhatsApp akanambia, sister, mimi nimekata tamaa, sielewi, sijui naanzia wapi, yani vitu vyangu vyote haviendi, sijui unafanyaje. Kwa hiyo nikasema basi nizungumze hata mimi nimpe angalau mawili matatu kule nilikoanza kulikuwaje, ili labda naweza nikamtia moyo. Sijajua kama inaweza ikamtia moyo, ila nahisi kama naweza kumtia moyo. Safari hii niko jikoni jamani, mtanisamee, niko jikoni naandaa baadhi ya vitu, na leo niko peke yangu. Wenzangu wameenda huko kwenye kuchakachiwa na baridi. Yeah. So nilipokuwa nimetoka kabla sijaja Uswiss, kabla sijaja Uswiss actually nilikuwa nimekata tamaa. Nitoe hichi kitu. Hii kitu kimenifanya mimi nisisikike. Nilikataga tamaa. Na katika wakati ule nimekata tamaa ndio ule wakati ambao nilitumia kuanza kuandika vitu, baadhi ya vitu kwenye daftari langu. So ninakuwa na daftari sababu unajua kipindi hicho ambacho unatafuta, unajitafuta, unatakiwa ufanyaje, unakuwa na kidiary kidogo, yani kidaftari ambapo unaandika malengo yako yote, unatamani uweje, unatamani ufanye vitu gani. Wakati ule nilikuwa niko kwenye majonzi kwa sababu nilikuwa nina upande huu mahusiano hayaendi, upande huu nilikuwa na kazi sijapata, upande ule mwingine nilikuwa na matatizo mengine, alafu mimi ni mtu, yani ni kama dada niseme ambaye kuna watu wengine nyuma yangu wananitazama. Kwa hiyo sasa nilikuwa nahisi kwamba nitakuwa ni mmoja ambaye sitaleta picha nzuri, sio kwa kuwa na picha nzuri, hata sitaleta mfano mzuri kwa wale wadogo zangu kwamba watajifunza. Nilikuwa nimekata tamaa, kata tamaa kabisa. Kwa hiyo wakati huo nimekata tamaa, nilichukuaga tu daftari langu la kuandika ile, kwa sababu tunasemaga tunaota, unaota wakati unatembea au wakati umelala. Kwa hiyo wakati mwingine nilikuwa nazungumza tu mwenyewe. Kwa hiyo wakati wa kuzungumza mwenyewe nilikuwa natumia muda wangu kuandika yale ambayo nilikuwa nataka kuwa nayo kwa wakati ule. Nilikuwa nahitaji niwe na familia, nilikuwa nahitaji niwe na mahusiano ambayo yamekaa yako stable, nilikuwa nahitaji niwe na kazi, nilikuwa nahitaji kwa sababu nilikuwa tayari nimetoka tu kumaliza chuo. Yaani nimetoka kumaliza chuo. Nikiangalia nilikoanza wakati wa childhood yangu yenyewe ilikuwa sio vile, sio nzuri, yani ilikuwa ni ile, yani imekaa kaa, yani hivyo, yani sio ile ya kufurahia. Sio kama hivi sasa hivi tunavyolea watoto wetu, unaona mtoto kila kitu anachohitaji unampa. Uko naye hapo kila kitu. Kwa hiyo wengine childhood zilikuwa ni zile ambazo mnatakiwa mstruggle. Najua wazazi inabidi wanatafuta huku na huku na kule, hawapo muda mwingine. Kwa hiyo ikaja ikafikia wakati mimi nimekuwa mtu mzima tayari na mimi nimepata mtoto, mambo ni mengi hayaendi, vitu vyangu haviendi, yani na sina mwongozo mbele yangu, sina mwongozo kabisa. Nilikuwa nimekata tamaa. Lakini daftari langu lilinisaidia sana. Na katika kwenye daftari langu vile niliandikaga kuna maneno ambayo ukiyasoma, sio ni kitabu gani kile cha Mwanzo nafikiri ambacho kimeandikwa, sio ni kitabu cha Musa, sio ni kitabu cha Hagai, sio ni kitabu gani, sio nikakoti vitu vingine vya uongo kwenye Biblia, lakini ni kile ambacho alikuwa anaambiwa mtu alikuwa analalamika kwa Mungu, andika njozi hii. Amelalamika sana afu akaambiwa andika njozi hii. Kwa kile kitabu kiliniongoza, nikawa nahisi kwamba nina kitu natakiwa kukifanya wakati fulani, ila wakati huu siwezi kukifanya. Kwa hiyo nikatafuta karatasi kwa hiyo kidaftari changu cha diary, nikaandika baadhi ya vitu vyangu muhimu. Niliviandika tu, alafu nilikuwa sijui ni lini vitatokea na wakati gani. Nahitaji familia, nahitaji mahusiano yaliyo stable, nahitaji vitu vyangu viende, nahitaji kuwa mfano, nahitaji kuwa mfano, na nitakuwaje mfano wakati mimi sijui naanzia wapi. Kwa hiyo nilienda baadaye katika yote niliyokuwa nafanya, ikaja ikatokea tu vup jambo hili hapo. Kwa nataka nimwambie tu yule ambaye amenitumia message WhatsApp, ananiambia sister, nimekata tamaa, sijui nafanyaje, sijui unaenda wapi, sijui naanzia wapi. Ameniambia kabisa nimekata tamaa. Mimi nikwambie, sio kwamba ukiwepo Tanzania ndio kutakuwepo na maisha mabaya sana kuliko ukiwepo Ulaya. Kwamba ukiwa Switzerland ndio utakuwa na maisha mazuri zaidi, Ambayo hayatakukatisha tamaa. Kila kona kuna nani zake, kuna shughuli zake ambazo yani utajikuta tu wakati mwingine pia umekata tamaa. Nilipopata kuja Uswizi sasa nimeingia nako kule, nilianza na maisha ambayo na yenyewe ni ya vile sasa, ambao ulifikia katikati pia na mimi mwenyewe nilianza kukata tamaa. Kwa nini nimekuja huku? Nimefuata nini huku? Ndio niliomba kuwa na familia, nilitaka niwe na familia yangu mwenyewe, nilitaka niwe na chochote ninachokihitaji, lakini kwa nini nimekuja huku? Maisha yangu yalikuwaje nilipokuwa nimefika? Na yenyewe pia yalikuwa ya kukata tamaa, kwa sababu nilikuwa niko kwenye dark moment, eh? Nimefika kila kitu kigeni, nimefika hakuna mtu nayemjua, nimefika sioni sema hata kusema unakuwa na mama mkwe karibu, mama mkwe anakuwa hivi sijui mna mawifi wanakuja muda wote wanakupongeza au wanataka kuwa na wewe, sio vile. Alafu pia unakuta mwenzako naye yuko busy, akiondoka saa 12 anarudi ni saa 12 za jioni. Kwa hiyo bado huko tu bado kwenye maisha yale yale ya kashikashi, unakata tamaa, kwa nini mimi nimekuja huku hivi, nilikuwa natafuta ni kitu gani? Nikipiga hesabu natakiwa nitafute kazi, napata wapi hiyo kazi? Nani atanipa hiyo kazi? Ananifahamu nani? Na niseme ukweli, ukija huku wewe unakuwa tu ni sawasawa tu na kusema wewe ni mgeni, hakuna anayekufahamu, bado tu wewe ni mtu wa kuja. Wewe yani utafahamika tu ni mtu wa kuja. Ila sasa inahitaji wewe mwenyewe jinsi utakavyojitoa, utakavyoanza. Sasa mimi nimewezaje? Na huu nimeuanza ni mwaka wangu wa 9. Mwaka wangu wa 9 huu nimewezaje hicho kipindi? Japo nilikuwa nimekata tamaa mwanzoni. Ndio vile sasa mambo yale yale ya kuandika vitu chini. Andika kitu, andika njozi hii, andika hii njozi. Unaandikaje? Nilikuwa na dream wakati natembea, na dream wakati naenda. Sasa mimi niliandika njozi ya kuwa na familia, niliandika njozi ya kuwa na hiki na kila kitu sawa, lakini bado kuna vitu vingine vilikuwa haviendi. Kuna wakati fulani ambao nilikuwa nimekaa ndani. Nimekaa ndani kwa sababu nimekuja na mtoto, mtoto ni mdogo. Mwanangu alikuwa na mwaka mmoja na miezi 6 kama sikosei, 6 au 7. Nimekaa ndani, nalia machozi, ninalia, niko kwenye nchi ya watu, simjui hata mmoja, ndugu zangu wako mbali. Alafu hata kama ningekuwa na ndugu karibu, tutalia tu pamoja, lakini hawatanisaidia step za kutoka, nianze kutoka pale niende sehemu nyingine. Watanipa tu ile kusema tunalia pamoja, na mimi nikajisikia kwamba watu wako wanalia na mimi. Lakini bado kuna vitu ambavyo vingehitajika. Yaani kama vile kusema Tanzania nimeolewa labda na mtu au nina mahusiano na mtu mwenye pesa kwamba ninaweza nikasolve vitu vyote. Hapana, sio ukweli. Yaani ni sawa sawa tu na hivyo kwamba lazima kuna vitu vingine ambavyo havitaenda. Kuna wakati pia utakuwa kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo sasa nilifikia hatua ambako nilianza tu kulia. Nilikuwa sijui nalia nini. Na hiyo sakini kulia kwangu kule nilikuwa natamani kumbe naweza nikajifunza kitu fulani tofauti na kulia. Mbona watu wengine wanakaa hapa nyumbani, yani ndani, wanatumia vitu vyao walivyonavyo, wanatengeneza sijui vinini. Siku hiyo sasa ni siku hiyo niseme niliondoka nyumbani ndani, nikabeba mwanangu. Uzuri huku tulikuwa hatubebi, nilipofika nilikuwa nikaacha kubeba mtoto mgongoni. Maana siku zote nilikuwa mtoto mgongoni na nilipatwa na matatizo. Lakini sasa nikawa nimepewa ile tunaita stroller sijui. Nikawa nimepewa hicho kibaiskeli ambacho nikamweka mwanangu pale, naondoka naenda sokoni. Wakati hapo ndani nimelia, nalia sana kwa sababu nimekata tamaa. Kwa nini nimekuja huku? Kwa nini niendelee tena kuteseka? Nimekuja huku sawa, mwenzangu yupo lakini muda wote hayupo nyumbani, niko peke yangu nalia ndani. Nikawa nahisi kabisa mimi sitokuwa ni mtu ambaye wengine watajifunza kupitia kwangu, yani wadogo zangu wanaonifuata hawatajifunza chochote, kwa sababu niko kwenye nchi nyingine tofauti ambako sasa tayari nimefika kwenye wakati ambao niko dark, sioni mbele, sioni nyuma, sioni chochote, na mtu ambaye namtegemea ni mwenzangu tu ambaye ndo partner wangu, lakini wengine hao hawako karibu. Watu ambao naweza nikaongea nao kwa njia ya simu, na sio wakati wote. Back Tanzania watu walioko nyumbani kupatikana kwao nako ni kazi. Kwa hiyo nilikuwa muda wote niko nalia. Niliondoka nyumbani, nikaenda sokoni. Nilipofika sokoni, nimefika hapo sasa ni Switzerland hapo, nimeingia sokoni, Nikanunua baadhi ya vitu na yenyewe ilikuwa ni challenge kwa sababu sijui lugha. Sijui lugha na naanzaje, nafanyaje, na sijui. Nilipofika tu pale nikaona kuna cherehani mbele yangu. Niliondoka nikainunua ile cherehani. Sikutarajia kitu gani ambacho kitakuja baada ya hiyo cherehani. Katika ile dark moment nilikuwa naomba nipate kitu cha kufanya kitakacho nitoa kwenye wakati ambao ni wa majonzi. Nisingeweza kuingia kwenye kufanya kwenda labda kuwa na magrupu na watu ambao labda wanakimbia au wengine ambao wengine wanafanya yoga huku, wengine sijui wanaimba kwaya, wengine nisingeweza ule wakati kwa sababu bado nilikuwa mgeni na hapo bado nilihitaji mtu wa kuniongoza, nilikuwa sina mtu wangu wa kuniongoza, ameondoka, yupo kazini. Niko mimi na mwanangu. Mimi hatujui lugha wote wawili, tunachojua kukiongea tu ni Kiswahili na Kiingereza, huku hawaongei. Kwa hiyo nilikuwa nimekata tamaa. Basi nilipopata ile cherehani niliingia ndani, nikakaa vizuri kabisa, nikaanza kujifunza kwa kutumia YouTube. Nimejifunza kuanza kushona vitu, nimeshona, nimeshona, nimefikia hatua. Sasa ikati ile naendelea kujifunza kushona na nini, ndo nikaja nikapata message kutoka nyumbani, wananiambia kuna jirani yetu amefariki. Amefariki tatizo gani? Alipigwa na mume wake. Sema alikuwa ni mjamzito, kwa hiyo wanadai mume wake amempiga mbele ya watoto kulingana na ushuhuda walizokuwa wanatoa watoto. Kisa ni kwamba mama huyo unajua wakati wa ujauzito kuna vitu ambavyo unajua yani mwili tu unakataa kuvifanya, yani unakuwa niko kwenye hormone ambazo yani unajikuta muda wote uko labda uko na mudi ambayo hutaki kufanya kitu fulani. Kwa hiyo sasa ikafikia hatua yule mama aliposema mimi siwezi kwenda shambani, mume wake akaona wewe unacheza tu, hutaki kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo kipigo kipigo, kwa mujibu ya stories zinazoenda, kipigo kipigo, basi mama watu akawa amefariki akiwa ni mjamzito. Iliniuma sana hicho kitu kiliniuma. Kwa sababu nikawa na kilikuja sasa mwilini, kilikuja kwenye akili yangu, nikawaza hivi wakati ule mimi nalia ilikuwaje? Na wakati huo mimi nahangaika nikiwa na mtoto peke yangu as a single mom, nilikuwa nafanya nini? Nilikata tamaa, lakini embu angalia huyu hapa ameweza kuuawa wakati huo wa kashikashi ambapo alikuwa anahitaji mtu mwingine wa msaada kupata. Ikawa imetokea hivyo, yani anaonekana kabisa alikuwa ni mvivu, lakini sio mvivu, ni kwa sababu tu ya homoni zile alizokuwepo nazo, ndo hivyo. Na ukiwa mjamzito, yani kuna mambo mengi ambayo yanatokea ambapo unahitaji msaada wa karibu zaidi kuwepo na mwenzio hivyo. Kwa hiyo ile iliniuma sana. Nikajikuta napata uweni kwenye kukata kwangu tamaa kule, nikapata uweni ya kuendelea kufanya jambo fulani. Na ndipo hapo wakati huo sasa, wakati wa kukata kwangu tamaa, ndio nilipokuja nikaanzisha project ambayo inaitwa Muwezeshe Mama. Kwa wale wanaonifuatilia Instagram watakuwa wameona. Kuna project moja inaitwa Muwezeshe Mama. Na hiyo project ndio ilianza hapo. Kwa hiyo wakati ule wa kukata tamaa niliandika njozi ya kusema nataka kuwa mtu ambaye naweza nikamshika mtu mkono. Lakini kumshika kwangu mkono, nitamshikaje mtu mkono wakati mimi mwenyewe nimekata tamaa? Kwa hiyo cherehani ikanisaidia. Nilianza kujifunza, nikashona, nikaondoka pale, nikauza baadhi ya vitu nilivyovishona, vikawa hivyo. Kwa wakati wangu ule wa kukata tamaa kwa tayari umezalisha kitu fulani. Na wakati huo niko ndani ya Switzerland bado naendelea kuhangaika jinsi gani ambavyo natamani kutoka, natokaje, na unakuta una pressure nyuma. Mwambia rafiki zako nimesafiri, niko Ulaya, hawezi kujua ni nini unachokipitia, hawezi kujua ni nini. Na ukimwambia mtu anajua kabisa ukishafika Ulaya hapo hapo unatoka kimaisha, hapo hapo unakuwa na vitu fulani, hapo hapo unakuwa ni mtu wa kitofauti. Haikuwa hivyo. Na nilikuwa ni wakati ambao ulikuwa ni mgumu sana kwa mimi binafsi, kwa sababu kila kitu kilikuwa ni kigeni. Na ukiangalia ugeni wake ni kwa sababu nilikuwa sijui lugha, alafu hapo hapo nahangaika. Na mimi nataka nipate kazi haraka haraka ili niwepo ni mmoja wapo wa kuwasaidia watu wengine. Na sio kusaidia wa nyumbani mwangu hapa ninapoishi, ilikuwa niwasaidie nyumbani. Nyumbani nipate kazi, niwasaidie wadogo zangu, niwasaidie sio kina nani hivyo. Kwa hiyo nikajikuta yani nimebeba Majukumu ambayo yalinikatisha tamaa kwa wakati huo, lakini wakati huo mwingi huo huo ndipo nilipokuwa nimeanza sasa, nimeanza na jambo fulani ambalo lilikuwa ndani ya kukata tamaa, nikawa tayari nimeshaanzisha kitu fulani ambacho kiliweza kunisukuma kwa wakati huo. Niliweza kusukuma peke yangu, nilijisukuma. Kwa hiyo nataka nimwambie yule ulionitumia message WhatsApp, unaniambia sister, nimekata tamaa, sijui nafanyaje, sijui naanzia wapi, sijui naenda wapi, naona kila kitu changu. Sio kwamba ukija Ulaya ndiko utakuwa na wakati mzuri, ndipo utakuwa na furaha, kwa sababu hata kama utafanya kazi ndio utapata pesa nyingi, lakini bado. Ngoja niwaambie ni mfano. Leo tu leo, jana tumepokea barua, tumepokea vitu kwa ajili ya kulipia kodi. Kwa hiyo kulipa kodi kwenda kunaanzaje? Ndio kama hivyo. Ukishakuwa labda sasa umefanya kazi zako mwaka mzima, unachokipata na bosi, tuseme kampuni inakutumia barua ya kiasi gani umekipokea kwa mwaka mzima, alafu baadaye unatakiwa uambatanishe na akaunti yako, yani kila mwisho wa mwaka, kila tarehe 30 ya mwaka uliopita, yani tuseme 30 ya mwaka jana, nimepokea tayari barua yangu kutoka kwenye benki ambao wananiambia kabisa kwenye akaunti yako kuna kiasi fulani kwa mwaka mzima kilichobakia. Kwa hiyo hicho ndicho natakiwa kusubmit. Naenda kupeleka tena serikalini kwa ajili ya kunionyesha ni kitu gani natakiwa, kiasi gani natakiwa nitoe kwa ajili ya kutoa kodi. Kwa hiyo bado tu kuna misukosuko ambayo utakutana nayo hata ukiwa nyumbani, ukiwa huku pia utakutana na misukosuko mingi. Na hata hivyo unapofika, sio kwamba utaanza tu moja kwa moja, lazima utakutana na watu ambao wana attitude zake tofauti. Sababu watakuona tu wewe kama ni mgeni, wewe sio mzawa. Yaani sisi tutafahamika tu kama ni migrant. Watakuona tu hivyo. Na wakati wa kukupa kazi lazima tu, yani kutakuwepo kuna vizuizi fulani fulani. Yani huwezi ukaenda tu straight hivyo. Unasema namfahamu mtu fulani, anifahamu mimi, tunafahamiana, ndio mimi nitapata kazi. Hakuna. Lazima kutakuwepo na vizuizi. Kuna sehemu fulani nimejifunza katika kusoma soma huku article, nasema eti kama una jina, mfano mimi naitwa fulani fulani, jina la baba yangu huko nilikotoka. Kwa hiyo hata ukiomba kazi wanaangalia na jina, huyu anaitwa nani, huyu anaitwa nani. Kwa hiyo bado nasikia kuna vitu kama hivyo, japo mimi havijanikuta, lakini naamini kwamba ukitengeneza mazingira ambayo wewe yanaweza yakakusaidia taratibu taratibu, wakati kwa wakati ule unapokata tamaa, ondoka, katafute maeneo ambayo unajua kabisa katika hili naweza nika. Wengine wanatumia hata njia zingine ambazo unajua anaondoka leo sasa hivi, anaenda sehemu fulani, anakutana na watu fulani, anakuwa sio muoga wa kuzungumza jambo fulani, anazungumza tu. Inawezekana kuna topic zingine zinaendelea hapo, anaingia na yeye anakuwa anatoa mawazo yake. Kwa hiyo kule wakati wa kukata tamaa, ukisema ukae ulie tu, utalia sana humo ndani, utalia mno, alafu utajikuta huwezi kuondoka. Embu katika yale mawazo yako yote ambayo ulikuwa nayo yaandike chini. Wakati huo umekata tamaa, andika yale ulikuwa unatamani uwe nayo. Mimi nasema hivi, haitachukua, si nisemeje, haitachukua miaka 50 mambo yako yasikae vizuri. Itachukua hata miaka 3 4, huwezi kujua. Katika hayo hayo, kwa sababu ni tunasema ni matamanio yako uwe na kitu kama hicho, lakini hujakipata kwa wakati huo. Hebu yaandike pembeni. Andika natamani niwe na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, afu yaache pale. Basi utasema tu Mungu atatenda. Utasema tu Mungu atatenda, lakini kweli itakuja kutokea baadaye, utakuja kuniambia. Zile zitakuwa ni njozi zako ambazo uliziomba, ulizitamani ziwepo kwa wakati huo. Kuna nani huyo amenitumia message hapo, si message, amecomment. Humphrey, Humphrey, asante sana kwa kuwepo, asante. Hello Sister Shali, nimekupata tena live leo, nimefurahi kusikia content yako ni nzuri japo nimechelewa. Nilikuwa nazungumzia yule mtu alionitumia message ananiambia, sister, nimekata tamaa, nimekata tamaa, sijui nafanyaje. Nikasema Ukiwa Switzerland, hata ukiwa Tanzania, ukiwa yani unavotoka Tanzania unakuja huku, sio kwamba huku hutokuwa na wakati ule utakata tamaa. Kuna wakati mwingine unakuwepo ambao unakuwepo kwenye dark moment, hujui ni kitu gani unaweza kukifanya. Sasa hasa inakuwaga ni nyakati zile za mwanzoni. Kuna wengine ambao mpaka sasa hivi hata kama ni nyakati za mwanzoni ameshindwa kupigana nazo, ameishia sasa hivi kunywa pombe, ameishia sasa hivi kuingia kwenye masuala ya madawa ya kulevya. Wapo ni wengi tu ambao tunawaona. Kwa hiyo ule wakati wako wa kukata tamaa unatakiwa uwe makini nao, hasa ukitaka kujua ni kitu gani ambacho unatamani kukifanya ukifanya, lakini hukipati kwa wakati huo. Maana tunajua mimi naamini kwamba Mungu anaweza kukutendea kwa wakati wowote ambao ataamua yeye iweje. Kwa hiyo tusikate tamaa, nobody will fight for you. Let's break the chains. For sure, usikate tamaa, no one will fight for you. Kinachotakiwa kukifanya is just write down dreams. Andika hizo ndoto ulizonazo, ziandike chini. Sababu wakati ule unalia, ziandike chini hizo ndoto ulizonazo. Mimi natamani niwe hivi, natamani niwe vile, natamani niwe vile. Nilisema sitaki kuzungumzia sana sana nilikotoka, kwa sababu nilikotoka nikianza kuzungumzia sasa hivi kuna wengine ambao huenda nikawakatisha tamaa zaidi, lakini huenda labda naweza nikawanyanyua. Sitaki nizungumzie huko kwa sababu najua tutaanza kuzungumza vitu vingine ambavyo si ambavyo mnisamee tu, ila tu nataka niwaambie nilipokuwa nimestep kuja Ulaya, lakini bado nilikuwa na wakati ambao ulikuwa ni mgumu pia, ambao pia nilikuwa nahitaji mtu wa karibu, nilikuwa nahitaji mtu wa kunisaidia. Sikumuona familia yangu, sikuona familia ya mume wangu, nilijiona mwenyewe. Nilijiona mwenyewe. Ambao mpaka sasa hivi wakati mwingine ndio unakuja, yani kuna wakati ambao unakaa unafikiria nifanyaje, hasa hasa huu wakati ambao sisi tuna watoto. Mimi na watoto watatu, na kila watoto huyo natakiwa nifikie hatua kila mtoto nimeweza nimempa vitu vyake vyote anavyohitaji. Sio vitu tu vya material, hata muda wangu pia natakiwa nijitoe nimpe huyo mtoto. Bado kuna wakati tu utajikuta unalia, utajikuta huko kwenye wakati ambao bado uko kwenye dark moment, unahitaji msaada. Lakini kuna msaada mwingine ambao utaupata ambao utatokana na wewe mwenyewe. Unajiwekaje kwa wakati huo? Usikate tamaa bwana, usikate tamaa, simama tena, unaweza ukaenda mbele, ukafika wakati ambao utajikuta uko tofauti. Yaani utakuwa unayawaza yalopita kipindi kile, na wakati huu utahisi kweli Mungu amekutendea na amekufikisha mbali, kwa wale ambao wanaamini. Usikate tamaa. Wewe ulionitumia message WhatsApp, sister, nimekata tamaa, sijui nafanyaje. Hata kama una kazi ya kushona, nilikuwa nampa mtu wazo moja la kufanya kazi ya kutengeneza maduvet. Nimeona kuna trend kubwa sana ya maduvet kutoka China. Kuna wengine wanauza mashuka yanayotoka nani cotton. Ukishindwa kununua mashuka ya cotton, nunua hata zile batiki ambazo tayari zimeshatengenezwa kwa ukubwa, au ukishindwa tengeneza batiki mwenyewe. Hivi ninavyosema, tengeneza batiki mwenyewe ni rahisi. Ukienda ukatoa tu pesa yako labda 50,000, ukaenda ukajifunza, alafu shona. Shona maduvet, mashuka yani yale ya makava ya kuvalishia mablanketi. Sijaona mtu yoyote ambaye anatengeneza hayo makava. Watu wanauza tu maduvet, lakini hayo makava hawauzi. Sijui kama yapo. Ili ni nani niliwazo nilimpa mtu miezi mitatu iliyopita, akanambia nitayauza wapi? Kwa hiyo ni wakati huo huyo na huyo pia sasa sielewi nafanyaje, nipo kwenye wakati mgumu, maisha yangu sijui yanakuwaje. Tengeneza, usiangalie soko liko sehemu gani kubwa zaidi, tuseme Ulaya, kwamba mimi nitayapokea nitakuja kukuuzia huku. Bado na struggle, kuna watu wengine ambao wamenitumia vitu vyao, siwezi kuwauzia haraka haraka kulingana tu na mazingira yenyewe yalivyo, kwa sababu kuna kila kitu ambacho unaweza kutengeneza labda ni kile natural, ambao siku hizi watu wanakimbilia hasa hasa kwenye vitu ambazo sio plastic huku Ulaya, havitumii watu wanalipwaje wale wanaotengeneza, kwa sababu lazima waangalie labda mmewaweka watu wanakuwa ni nani, ni watumwa, alafu nyewe mnapokea pesa, kwa hiyo lazima waangalie. Alafu pia wanaangalia, kwa hiyo wanaangalia kama ni kizuri kwenye mazingira, wanaangalia kama ni Watu wanaotengeneza wanalipwaje. Alafu pia wanaangalia mfumo wa nini wa sisemaje wa kiuchumi pia umekaeje, kwa sababu unajua ukituma vitu kutoka Tanzania kuja huku, ukija kuanza kulipia unalipia pesa kubwa zaidi. Inategemea na njia ambayo utaitumia katika kulipia. Anyway, nitalizungumzia hili swala siku nyingine tena, kwa sababu kuna watu wengine wameniuliza, sister, tunaweza kuagiza vitu kutoka Switzerland kuja Tanzania na inakuwaje? Yeah, kwa sababu nimeshawahi kuagiza vitu kutoka Tanzania kuja huku na pia nimeshawahi kutuma kwenda Tanzania. It's bit expensive, ila nafikiri mtu ukiwa umejiandaa vizuri unaweza ukafanikisha, sababu huku kuna saa. Mwingine ameniuliza kuna saa, nataka saa za huko, nataka niwe na uwezo wa kuuza huku, inawezekana. Kwa hiyo nisemee tu pale kwamba sio kwamba ukija huku una uwezo ukatoka tu haraka haraka kimaisha, bado kuna wakati mwingine ambapo utafikia wakati ambao ni mgumu. Na mimi nilipata shida siku zile za mwanzoni, nilipata shida mno. Ilinichukua nafikiri karibia mwaka mzima mpaka mimi nikae sawa. Mwaka mzima. Kwa hiyo mwaka huo mzima nilikuwa najitafuta, naanza wapi, naanzia wapi, naenda wapi. Na kama huna mtu, kama wewe mwenyewe huwezi kujidirect, mwenzako ndio atakuwa na wewe, lakini unakuta mwenzio na yeye yuko busy. Na kama ndio unakuta mtegemezi, mnamtegemea yeye tu ni mmoja, lazima atakuwepo busy. Kwa hiyo vitu vingine lazima uanze wewe mwenyewe kuchukua step, ikiwepo ndio hivyo kwenda kujifunza lugha, kitu cha kwanza, alafu ndio kuendelea kutafuta na vitu vingine ambavyo unajua unaviweza. Kwa hiyo nasemea hata Tanzania, kama una kitu unajua unakiweza, usikae ukalia, kwa sababu unaweza ukafanya vitu vingi zaidi tofauti. Sio lazima tu useme kuna vitu vingi hapa mimi siwezi kuuza, natafuta soko nje ya nchi. Soko, anza kwanza na soko la ndani. Ukiona soko limekushinda, basi ndio unaweza kutafuta soko la nje ya nchi. Tunaweza tukazungumza sisi wawili. Okay, nilikuwa nazungumzia swala la kutengeneza hayo maduvet. Unanunua mashuka, unashona vizuri. Ukitaka kujifunza jinsi ya kutengeneza hayo maduvet, wewe niulize, mimi nitakuelekeza. Usikae ukalia, usikae ukalia ukasema mimi nafanyaje sasa hivi, sijui naanzia wapi, kazi sina, maisha yangu sielewi. Usilie, usilie kabisa, kwa sababu hata ukitoka kuja Ulaya kuna watu wengine wamekimbia hapa, wamerudi nyumbani. Hebu imagine nimekaa miaka karibia wangu wa 9. Kuna wakati ambao nilitamani kurudi Tanzania, niliende tu nyumbani, nirudi nyumbani kabisa, kwamba hata nikirudi nyumbani bado nitalia vile vile, bado nitateseka vile vile, bado itanihitaji mimi nianze kufanya vitu vingi kama ninavyovifanya hapa. Sawa sawa, ila tu tofauti ni kwamba nilipokuja huku kidogo, yani kuna vitu vingine ambavyo haviko sawa na nyumbani, ikiwepo opportunities na vitu vingine ambavyo ndio kama hivyo. Ukiamua kutengeneza kitu unaenda unatengeneza, alafu unaenda nacho, watu wakikubali basi kinatoka, wasipokikubali basi ndio hivyo, inakuwa kama tu vile nyumbani ilivyo. Nikutie moyo wewe unayekata tamaa, usikate tamaa bwana, hatujaumbwa kukata tamaa, endelea kupambana. Nataka nisome baadhi ya komenti ambazo zimekuwepo. Nafikiri sio komenti nyingi. Nawashukuruni sana ambao mmekuwepo jamani. Kama kuna swali lolote unaweza ukaniuliza. Nilikuwepo tu hapo kwa muda mchache, nilikuwa nataka nimtie moyo yule ambaye amekata tamaa. Ulinitumia message ya kukata tamaa, usikate tamaa, usikate tamaa kabisa. Na anyway, nawashukuruni sana jamani, nawashukuruni sana kwa kuwepo, asanteni sana. Nitakuwa naendelea kuzungumzia vitu vingi tofauti tofauti. Kidogo nimebanwa kidogo, naomba mnisamee. Sijakuwepo live muda mrefu na sijaweza kutupia. Na jana nimekuwepo kwenye marathon huko. Mwanangu wa ngapi? Mwanangu wa pili amekuwa mtu wa 5 kati ya watu 40 na kitu, 50. Nashukuru. Japo kulikuwa kuna baridi, imagine watoto walikuwa wanakimbia kwenye news minus, hasi 2 walikuwa wanakimbia kwenye lile baridi. Tumewavalisha manguo lakini ndio hivyo. Lakini najua ukiwa unakimbia kimbia bado unajisikia joto, ni wadogo, tofauti na sisi wakubwa tayari Tunaelekea kwenye uzee, kwa hiyo kidogo damu zetu zina baridi hivyo. Ya, na mwingine naye amekuwa wa 34, mkubwa, hajaweza kufikia kiwango. Nijua atakuwepo kwenye 10 bora, ningekuwa kidogo proud, lakini ndio hivyo. Lakini hata hivyo I'm proud of them, ni mara yao ya kwanza. Nafikiri kwa wakati mwingine wataendelea kuwepo. Endeleeni kusikiliza kelele za mama. Nimepiga kelele sana jana, wanangu wamenifurahisha mno. Zaidi tulikuwa tuna ya watoto walikuwa wanakimbia marathon. Ya marathon ilikuwa ni kwa ajili ya watoto ambao wana ulemavu, kwa sababu kuna watoto wengine ambao misuli yao ina matatizo, kwa hiyo hawakui, wanakuwa vile vile, lakini kwa hiyo ilikuwa ni mojawapo ya kuwasupport wale watoto. Humphrey anasema danke schön, nimemwona Gabriel, danke vielmals. Ya Gabriel amekuwa amejitahidi sana, amejitahidi mno mwanangu. Katika vitu vyote anavyoweza kuvifanya ni kukimbia. Hataki mpira kwa sababu akiingia kwenye mpira wenzie ni wakubwa wanamshinda, anashinda tu kulia. Ana uwezo wa kukimbia kwa sababu ile pale unaweza tu kufanya bila kuwepo na nani na mtu, unatakiwa wewe mwenyewe ujitahidi. Ehe, afu wote waliokuwepo walikuwepo kwenye level yake, ndio maana aliweza, na he's so proud kwa sababu ameweza kupata medali. He's so proud. Na mimi kama mama I'm proud of myself kwa sababu watoto wangu pia wanaweza kushiriki kwenye vitu kama hivyo. Humphrey ananiambia bravo Gabriel. Nitamfikishia Gabriel, nitamfikishia na Fanueli pia nitawafikishia wote. So jamani, Mungu akijalia pia tutaweza kwa wale ambao watakuwepo Tanzania, nafikiri mwaka huu tutakuwepo nyumbani. Ya, kama tutaweza kukutana itakuwa vizuri zaidi. Tutaweza kuzungumza hapo mbele zaidi zaidi. Kama kuna chochote ambacho naweza nikakizungumzia, unaweza uka drop comment yoyote sasa hivi hapo, ili na mimi niweze kuzungumza, kusikia chochote. Dark moment kwa wakati ule ambao yani kwa wakati ambao una dark moment, usiache kuandika njozi zako. Iandike, unatamani kitu fulani wewe kiandike kwa wakati huo. Huwezi kujua Mungu atakutendeaje. Andika, andika kabisa. Usiskip. Huo ni wakati ambao unaweza ukajikuta unaandaa kampuni, eh? Unaandaa bonge la kampuni, unaandika proposal ya kampuni, alafu unakuja kukutana na kigogo mmoja anakuambia nataka kufanya kazi na wewe, lakini una mawili matatu ulioyaandaa tayari. Kwa hiyo yaandae, andika. Kwenye dark moment ni wakati ambao unaweza ukatengeneza vitu vikubwa zaidi. Eh? Aya. Asante sana, asante sana Humphrey kwa kuwepo, asante sana nani anaitwa Kona kwa kuwepo, na washukuruni sana, na washukuruni mno. Tuendelee kuwepo jamani, kuna live nyingine itakuja, nitakuwa nafanya na dada mmoja nimekaribishwa, actually itakuwa ni Jumatano ijayo, so hakikisha utakuwepo. Asanteni sana, bye bye, wish you all the best na Jumapili njema, bye.